Masuala ya Kenya ni ya Wakenya, na kweli sisi wote tunaotoa maoni hatuna ufahamu wa kutosha kuhusu kilichotokea Kenya. Tunachokisikia ni kila upande ulioshinda una historia yake, tume ya uchaguzi ina historia yake, waangalizi wa uchaguzi wana historia yao, na Raila na wapinzani wana historia yao. Kwa hiyo bado ni mapema mno kuweza kusema nani alifanya nini na ni nani amesababisha hali hii ya mvutano.
Pamoja na ushindi wa asilimia 55 aliyopata Rais Uhuru Kenyatta, mpinzani wake Bwana Raila Odinga alionekana wazi kutoridhishwa, huku akitupia lawama Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya Kenya.
Hata yeye hahitaji kura ya watu upande hiyo. Alijua pale kura yake itatoka. Ni yale ambayo imefanyika hapa sasa. Ni wizi mkubwa sana ambayo imefanyika. Nasema wakati wa Kenya walikuwa wanasubiri kwenye mstari, wengine wanapigwa na jua, wengine wanapigwa na mvua. Au jamaa walikuwa wanakaa hapa Nairobi wanastarehe, manake walikuwa wanajua yale ambayo watafanya.
Kufuatia kauli hiyo, Dr. Bashiru Ally anatoa onyo kwa viongozi wasiopenda kukubali kushindwa ili kulinda amani na maisha ya watu.
Kwamba Afrika hatuwezi tukajenga demokrasia, uchaguzi lazima uwe na fujo, viongozi walioko madarakani ni wanatumia nguvu kubaki madarakani, viongozi wa upinzani hawakubali kushindwa wanaposhindwa. Kwa hiyo imeenea na vyombo vya habari vinasaidia kusambaza huo udhalilishaji.
Mbali na maoni hayo, anatoa rai kwa viongozi wa Kiafrika kuheshimu demokrasia kwa kuzingatia dhana ya utawala bora.
Kinachotokea Afrika ni kwamba hatujaweza kuondoka kwenye minyororo ya ukoloni ili tuweze kuunda mifumo ya kisiasa na kiuchumi inayokidhi mahitaji yetu ya kihistoria na kijamii.
Itakumbukwa kuwa mara baada ya kutangazwa kwa matokeo ya uchaguzi nchini Kenya, Raila Odinga ambaye alishindwa katika uchaguzi huo aliwataka wafanyakazi na wafuasi wake wasiende kazini siku ya leo. Lakini hapa Dr. Bashiru anatazama tamko hilo kwa jicho la tatu.
Watu tunachokiangalia ni utengamano katika jumuiya yetu hii, ni hali ya utulivu, ili watu wetu ambao wanapigika na kupigika huko kutachukua muda mrefu, kwa sababu sioni dalili ya wanasiasa kubadilisha mwelekeo kutoka mwelekeo wa kung'ang'ania madaraka na kufanya siasa za madaraka na kuingia katika mwelekeo wa siasa za kuwakomboa wananchi na kuwaletea maendeleo. Tunachoweza kufanya sisi kama Waafrika na kama majirani wa Kenya kama Tanzania ni kuwatahadharisha viongozi wote wa kisiasa Kenya kuzingatia maslahi ya muda mrefu ya Wakenya na nchi ya Kenya badala ya kujing'ang'aniza kwenye maslahi ya muda mfupi ya kugombea madaraka.
Hii ni mara ya nne kwa Raila Odinga kuwania nafasi ya urais na kushindwa katika kinyang'anyiro hicho. Itakumbukwa kuwa mara ya kwanza kuwania nafasi hii ilikuwa mwaka 2002, akawania na Mwai Kibaki, na kurudia tena mwaka 2007 akashindwa tena, hali iliyopelekea machafuko makubwa nchini humo kutokana na vifo vya zaidi ya watu 1000, hali iliyopelekea kuundwa kwa serikali ya mseto na yeye kuwa waziri mkuu kwa kipindi cha miaka 5 hadi mwaka 2012 alipowania na Uhuru Kenyatta kwa mara ya kwanza. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam, Baraka Ngofira, Mlimani TV, elimu kwanza.